Bwana, mimi naitwa John Justin John Alet na hii ni Ga Power TV. Kama ndo kwanza umepata muda na sisi, kitufe chekundu kilichoandikwa na subscribe kitakuwa kinakuhusu. Napenda kukumbusha kwa sababu siku zote matukio mazuri, habari pamoja na matukio yote ambayo yatakuwa yanahusiana na mambo mbalimbali utakuta Ga Power TV pale Instagram na Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la Ga Power TV. Okay, siku ya leo nitapenda kuzungumzia kitu ambacho siku zote huwa ni common na si mara ya kwanza kukizungumzia, itakuwa ni kama mara kibao nimekuwa nikizungumzia hili swala, ni muziki. Lakini case study yangu ya leo nitazungumzia ndugu zangu ambao mko Marekani, diaspora, kutokea Congo, Burundi, Rwanda, ambao mnafanya muziki. Kuna makundi matatu ambayo nitapenda kuyazungumzia siku ya leo. Yaani katika hao wanaofanya muziki nimegawanya makundi haya matatu. Kundi la kwanza, ngoja tuanzie kuzuri kabla ya kubaya. Kundi la kwanza ni kundi la wanamuziki ambao wameamua kufanya muziki kuwa kama sehemu ya maisha yao. Wameamua kufanya muziki kama biashara. Wameamua kufanya muziki katika serious way. Nikiwa na maana gani? Wana invest. Kama ni video, wanafanya video nzuri unaona, na baadaye nitawataja. Hawa wapo katika miongoni mwenu ambao mnafanya muziki. Lakini hapa kuna watu ambao wanafanya muziki, ni kundi la pili sasa, wanafanya muziki kwa sababu wana access ya kufanya muziki. Namaanisha nini? Unakuta mtu amefanikiwa kununua ka laptop kake pale, kana Cubase, kana FL, ana mic, hata kama ni ya Kichina ipo pale, ana sound card ya mchongo, ana vispika vyake pale. Nyie watu mpo pia. Huyu ana access ya kufanya muziki lakini hajaamua kufanya muziki in a serious way. Ndio wale ambao ana uwezo wa kurelease ngoma 10 kwa wiki. Ina maana ana uwezo wa kujirekodi akajieditia nyimbo zake hata kama sio nzuri akatoa tu. Hao watu wapo. Yaani yeye ndo producer, yeye ndo mwimbaji, mtengeneza cover ndo yeye. Hao watu wapo. Asiwasemi kwa ubaya, mtanielewa baadaye. Kundi lingine ni la wale ambao wanafata mkumbo. Yaani wamefika katika mazao, oh, msanii, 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 kila mtu anakurupuka tu kwamba na mimi naweza nikawa msanii. Muziki sio kitu chepesi kama ambavyo mnakifikiria. Sanaa ya muziki ni kitu kingine tofauti. Yaani kwa mtu ambaye amesoma muziki na anauelewa, I think ananielewa zaidi. Muziki ni maisha ya watu. Kuna watu wanasomesha, wanakula, wamesoma kupitia muziki. Sasa ile kundi lipo wenyewe, yani hawaelewi. As long as ana access ya kuingia studio akarekodi, ana vihela vyake vya ajabu, akaingia studio akarekodi, anafanya muziki. Ndio anakuta anashangaa tukarekodi, anatoa linyimbo tu halina hata cover, anatoa tu next week hivyo hivyo, mbwembwe nyingi. Mimi nachoelewa kuhusiana na muziki, muziki kwanza unahitaji muda. Uwe na muda wa kutosha sana kufikiria kabla hata hujaandika. Muziki unahitaji investment, serious investment. Kuna watu miongoni mwenu nyinyi diaspora ambao mnafanya muziki, mtu hana hata $5 kulipia cover, kwamba nitengeneze hata cover nzuri. Yaani kuna watu tunamwaga kuwabeba kwamba nipe hata $5 nitakusaidia kutengeneza cover. Hana hata hiyo hela. Alafu ukiangalia status yake labda anaweza tunao namba zao, okay? Ameshindwa kulipia $5 kutengeneza cover, alafu na status anajipost kashika hela. Are you serious? Haya. Hapo hapo kuna watu mnajiita maraisi wa labels, mnashindwa hata kulipia wasanii wenu wafanye vitu vizuri. What the meaning of being president? Afu kwa confident tunajiita rais wa label fulani. Bro, meneja wa label fulani. Tunachokitaka ni muziki mzuri na muziki upate heshima. Katika makundi matatu ambayo nimeyataja, si kwa ubaya, upo katika hilo kundi kwa sababu maybe hujui thamani ya unachokifanya, lakini unaweza ukashift kutoka kwenye kundi moja kwenda kwenye kundi jingine. Ile kundi la pili sina shida nalo kwa sababu wanafanya kitu kwa sababu wana interest ya kukifanya. Unakuta amenunua vile vifaa na anapenda. Lakini wewe huwezi kuwa producer, huwezi kuwa artist Huwezi kuwa editor wa cover yako ya nyimbo, huwezi kumudu kila kitu. Okay, umeproduce ngoma, tafuta mtu aisikilize. Hata ukifuatilia nyimbo nyingi za bongo utasikia labda mixing kafanya Iolizer, beat ka produce Aba. Si kwa ubaya, tunatafuta ladha. Beat katengeneza Stukizi, kaimba Billnass, mixing kafanya Iolizer. Si kwa ubaya, tunatafuta ladha nzuri ya muziki. Sasa utakuwaje producer? Mastering ufanye mwenyewe, hiyo mixing ufanye mwenyewe, cover utengeneze mwenyewe. Utafanya kila kitu kwa mapenzi yako, na mwisho wa siku tupate kitu ambacho tunakitaka mashabiki. Muziki ni biashara. Nitatolea mifano ya watu kadhaa ambao mimi naona kiasi fulani wanafanya vitu in a serious way. Nitaanza na K-Light. Sio kwamba namsifia kwa sababu labda ni rafiki yangu, no, naongea uhalisia. Ngoja nikupe mfano mmoja. Kuna mtu anaweza asioge wiki nzima, lakini anavyojipulizia perfume ananukia kiasi kwamba huwezi kugundua kwamba hajaoga. Huko behind the scenes sio kwamba watu wana pesa, hapana. Wanafanya vitu kwa sababu wanavipenda. Sio kwamba wana hela nyingi sana kutafuta labda mavideographer wazuri, no. Nimemtolea K-Light kwa sababu mfano, kwa sababu K-Light ana makamera yake mwenyewe nafahamu, lakini hawezi kujishuti, lazima atatafuta watu, vitu kama hivyo, watamshuti na vitu kama hivyo. Invest hata kwa udogo. D thanks, mimi nafuatilia sana muziki wako bro, uko vizuri. Yani napenda sana muziki wako, niwe mkweli, na napenda kwa sababu una effort, lakini acha kupiga picha bwana ukiwa kifua wazi, una mwili kama wa kwangu bwana. Au nenda gym, punguza kitambi afu piga picha. Ni utani tu bro, lakini ukweli ni kwamba ni mtu ambaye anajituma. Ukifuatilia unaona ana madancers there. Yani kiukweli unaona ni kitu ambacho ni package ambayo imekamilika. Sasa wengine sijui mnakoma wapi? Mbona mnatupostia mnaendesha magari mazuri, mnakula vizuri, alafu hatuoni vitu vya maana? Nazungumzia nyinyi diaspora, ndugu zangu ambao mko Marekani. Muziki ni biashara, muziki ni pesa. Igwe ni msanii mmoja mzuri sana. Yaani akitoa kitu mwenyewe mpaka unapenda. Mimi sielewagi hata Kibembe sometimes anaimba kwa Kibembe, sijui anaongea kwa lugha gani, sivielewi hivi, lakini sasa nasikiliza kitu kizuri na nakipenda. Kuna wasanii wabovu, sipendi kuwatolea mifano, lakini nyinyi ni wabovu na mnajijua. Hey, unatoa ile ngoma hata ulitengenezee cover nzuri. Kwanza wengine ni matapeli, mnashindwa hata kutulipa. Tunaumia kwa sababu tunatumia nguvu nyingi kuwatengenezea hizo cover, lakini mnakuwa matapeli. Siwachambi, naongea ukweli. Kama utachukia chukia, lakini tunafundishana. Una uwezo kutoka level moja kwenda level nyingine katika makundi matatu niliyoyataja. Mashabiki wanapenda muziki mzuri, na kweli muziki una uwezo wa kulipa ukaishi vizuri na mambo yakaendelea. Bwana, mimi naitwa John Justin Jonald, nini Ga Power TV. Nimetumia rua njema. Kama kuna mtu nimemtukana, nimemgusa, ukijisikia kunisamee it's okay, usiponisamee it's okay. Kwanza hata sijali. Bwana, hii ni Ga Power TV. Huu ni utani tu. Mwisho wa siku tufanye vitu vizuri, watu ambavyo watanufaika navyo. Muziki ni maisha kwa kweli, ukiamua kutengeneza katika namna nzuri watu watapenda. Mimi naitwa John Justin Jonald na hii ni Ga Power TV. Leo niko hotelini leo. Shemeji yenu ananisubiria kule, so ciao.